Kwa hiyo funga mkanda kwanza.
Latua banga banga bwana, unani nami wewe?
Aujourd'hui aussi c'est un autre jour.
Uninkewa ntu bwana wewe kufunga ukanda nini?
Sijui anaonyesha kufunga belt mume wangu.
Driving.
Hatua mwanzo wewe hapa ufanya nini hapa mbe? Hapa.
Mimi ndio instructor wa huyu bwana.
Instructor, kuna instructor wewe bwana, kuna instructor wewe. Somoe, toka huku.
Mume wangu, sasa mimi nitajua vipi kuendesha gari kama instructor amfanyia hivyo?
Toka huku Somoe. Instructor na kufunga. Tua bwana la wewe. Angalia bwana tua la zima hizo.
Sasa
Mume wangu, gari litaenda, basi tulie.
Hapa hakwende kigari, hakufundishiki gari. Toka huku Somoe, toka. Toka huku hakufundishiki gari.
Unaona, mimi ndo maana sipendi kuja naye pahali.
Wewe haya huyafundisha, umeenda kushikashika bwana na kupeka mikono, huni mke wa mtu ti.
Sasa nishika wapi mume wangu?
Ah, kushika wapi ndo hamwambia kushike sasa.
Ni hapa hapa mume wangu, hapa.
Wapi?
Ni hapa.
Utanitoki ninyisha Somoe sasa mambo.
Sasa tutaenda ama utasema somoe somoe nini?
Takwenda na wewe.
Kila mtu ajua kwa kwamba naitwa hivyo.
Basi pole pole, angalia watu tuangalie bwana.
Twende basi.
Pole.
Soma, ndo hapo tushafika.
Soma wapi ndo huku nawe la. Ah, ho mwanamume hutokwenda kwa mwanamume.
Sasa tuende kushika.
Mimi kwambia kila siku bwana mambo hayo.
Basi nayaishi.
Keti hapa, keti.
Okay.
Mwanatumu.
Mambo anti.
Poa, karibuni.
Asante, asante.
Asante. Sasa mimi nataka kujifundisha driving, kuendesha yale ma forklift, yale magari makubwa makubwa yale.
Hiyo kuna maforklift hapa?
Yako maforklift kila aina ya gari.
Lakini mimi sitaki afanye forklift huyu. Mimi nilikuwa nataka afanye zile saluni, zile gari ndogo ndogo.
Ah, mimi nataka yale makubwa makubwa.
Hutaki makubwa makubwa fanye nini Somoe nke wangu makubwa makubwa fanya nini twendo wapi?
Makubwa makubwa
Mimi nataka upeke zigari zitoto ti. Nataka uvuke pale feri na zigari zitoto, sasa kwenda na maforklift. Beni iye.
makubwa makubwa mpaka uwe na leseni. Kama uko na leseni, haya utafanya hiyo kubwa. Kama una leseni itabidi ufanye hiyo ndogo yenye mzee anasema.
Siku si. Hizo ndogo ziko sio?
E, ndogo ziko.
Haya. Ona soma hii ni nke wangu. Soma hizo ndogo mwanzo mtu uanda kitu.
Kwa hiyo nikipata hiyo leseni naja kusomea hizi zingine.
E, ukipata leseni utarudi kwa hiyo kubwa yenye sasa unataka.
Tuta mwanzo tuande na huku.
Hapa utasoma, tuko na gari aina mbili ndogo, tuko na B1, hiyo ni automatic.
Shindani huyu bwana.
Tuko na B2, hiyo ni manual, ile gari ya gear.
Asa automatic ni nini automatic?
Automatic ni ile yenye huwa ni ya mafuta tu, manual ni ile ya gear. So ukijua kudrive manual, you can drive automatic.
Yeah. Okay, kwa hiyo nafaa nianze na manual.
Ili automatic itakuwa more easier.
Okay, sasa mi nataka kusomea hiyo.
Hiyo ya manual. So tuko na full course hapa na half course, au ni watu wawili different. Full course ni kwa mwenye anataka kuanza kabisa, hajui gari.
Mi sijui gari.
Hata
E, na half course
Sijui.
mimi si huyu, hata mimi.
ni kwa mwenye anajua. So wewe venye hujui utafanya hiyo full course ambayo ni 12, 12. So utalipia hiyo 12 ni fee.
Okay.
Tuko na 650, hiyo ni provisional driving license. Hii ni kibali chako cha kuendesha gari barabarani, lazima uwe na hiyo.
No, tukisoma nitakuwa na driving license mume wangu.
Ituze. Sasa nataka mambo maforklift paka lini tutapanda maforklift? Sisi tutakuwa tukitembea matingatinga.
Nitaka nikabomole nyumba la mama yako.
Ela tu mimi nitaka kuiwa kuendesha ile bodaboda. Taweza?
Lazima hiyo uwezekane.
Iko ya Honda.
Iko Honda.
Mwanatumu kisha sinene kizungu nno mimi siyui.
Basi mimi naendesha tuktuku kama naendesha Honda. Tuwe twafanya kazi ya
Ah, mumuoneshe hiyo saluni tu, angalia moya moya lati, angalia moya moya bwana, Somoe tanitoa ukininywisha, sisi tumekuya na moya hapa bwana. Ah, ama tutatoka twende zetu.
basi nayaishi.
Angalia hiyo moya moya bwana.
Sawa.
Somesha hiyo hiyo saluni. Haya, baada ya kulipa takwa hiyo kisha
Baada ya kulipa sasa tutawatuma kwa gari, na kwa gari pale
sisi wenyewe.
nitawapa mwalimu mzuri na ataenda atawafundisha mzuri mpaka mumalize kozi yenu, na kila siku mnaenda 1 hour 1 hour.
Oh,
Hapo sawa.
Yeah.
wanawa nini Somoe?
Lisali moja.
Oh, kwa hiyo jisali moya.
Lisali moja kila siku kwa gari, lisali moja kwa mwalimu banga banga.
Haya. Kwa mwalimu wapi?
Aje tuende leo leo. Tuanze leo leo.
Ewe sheshe.
Nafikiri huyu ni mwanafunzi wetu na amelipa leo, na utampeleka kwa gari wafundishe vizuri.
Sawa, karibuni jamani.
Hiyo hii karatasi yao
Asante.
Asa hizo Ismaili za nini kwetu bwana? Yeye natufundishe tu, asiande kuismaili Ismaili kwa mke wangu bwana. Hizo Ismaili Ismaili situtaki bwana.
sawa. Huyu ni mtu mzima, hatakuwa na hiyo maneno, ako na respect zake.
Haya.
Sawa.
Uzio.
Sawa.
Sawa, so wako ready?
Wakoleti sasa unaweza kuwapeleka kwa gari.
Aya, asante.
Haya, karibuni, karibuni.
Karibuni jamani.
Haya, sawa.
Sisi wanivuruta nyuma kazi.
Mke wangu usikuteketeke ule bwana, sikuteketeke bwana. Wewe utekateka na watu wote.
Basi taratibu
Ah, twende. Nenda bwana, twende huko garini, usiangalie nyuma, nenda. Ah.
So karibuni. Umesema unaitwa?
Asante.
Usismaili, usismaili, niuliza mimi, achana na mke wangu, huitwa Somoe, mimi naitwa Mbaramadi.
Sawa. Somoe. Mboramadi.
Tunaende banga banga, tunaende bwana.
Sawa. Nadhani mnaona gari zetu, tuko na this type.
Mashallah, mashallah.
Tuko na hii hapa. Kwa hiyo ni wewe ile ambayo itakupendezea unachagua tu, sawa?
Somoe, rudi kwa huku. Tafadhali nena na mimi bwana, mwalimu,
Tuonyeshwa magari.
Samahani, samahani.
nena na mimi.
Samahani.
Chana na naye.
Kuna hii hapa. Kama utapenda, hii ni Toyota, hii nzuri kabisa.
Somoe.
Sawa. Na hapa tuko na hii Mazda iko hapa.
Ngoja tuangalie zingine. Kuna Mazda.
Hakuna kuangalia zingine.
Mazda.
Kuna Mazda hii hapa. Na kama tulivyoambia forklift pia iko.
Mume wangu zile pale.
Nimekusikia ukiulizia forklift.
Mimi nasema nataka kufundishwa hizi.
Hutaka kufundishwa hizi sasa, utapanda iye hizi kisha utakwenda vipi ndiani? Utakwenda kufanya nini huko?
Basi sawa, twende.
Somoe la tua la.
Kwa hiyo umechagua gani? Hii ama hii?
He, ngoja la. Tua la, usimwandame. Mimi kiona kile kigari cheupe kile taka kile mimi.
Ile.
Kile.
Haina tatizo.
Ile bwana.
Lakini wewe usisema utakusomea pikipiki.
Twende.
Mimi ndo naenda kwa kile.
Sikusomea pikipiki ti tua mwanzo, mimi nataka usomee ile gari ile nzuri nzuri zile.
Bas, karibuni.
Mimi nasomea ile naenda kukaa pale mbele kabisa.
Pole pole basi mwanatumu, pole pole bwana. Haya mke wangu, Somoe. Taratibu, nataka uyue kupeka ili gari, ela kuwa makini, uyue yeo yeo, uanze kuyua yeo yeo.
Najua, afu kiko comfortable kweli nakwambia mume wangu.
Hela tu usipeke kitu mwanzo, ngoja.
Sasa mpeleke kitu nini naye?
Ngoja la mwanzo, angalia. Nataka uwe makini sikiza ho.
Hii si ndo brake hii hapa. Hii ndo brake alafu hapa ongezwa mafuta.
Kwa hiyo funga mkanda kwanza. Ufunge.
La tua banga banga bwana, unaninami wewe? Uninkewa mtu bwana wewe kufunga ukanda
Si anaonyesha kufunga belt mume
Aujourd'hui aussi
mimi.
wangu.
c'est Driving school.
Atua mwanzo wewe hapa, ufanya nini hapa mbe? Hapa.
Mimi ndio instructor wa huyu.
Instructor, kuna instructor wewe bwana, kuna instructor wewe. Somoe, toka huku.
Mume wangu sasa mimi nitajua vipi kuendesha gari kama instructor amfanyia hivyo?
Toka huku Somoe. Instructor na kufunga. Tua bwana la wewe. Angalia bwana, tua la zima hizo.
Sasa
Mume wangu gari litaenda basi tulia.
Hapa hakwende kigari, hakufundishi kigari. Toka huku Somoe, toka. Toka huku, hakufundishi kigari.
Unaona mimi ndo maana sipendi kuja naye pahali.
Wewe haya huyafundisha, umeanza kushikashika bwana na kupeka mikono, huni mke wa mtu ti.
Sasa nishika wapi mume wangu?
Ah, kushika wapi ndo? Hamwambia kushike sasa. Ikiwa angalia mwenye instruction, wewe instructor wewe hakuna kusomesha nini niwe chochote, kwa nini kurua
Instructor mume wangu. Instructor.
mimi hii ni kazi nafanya muda mrefu na ni kazi ambayo
nini? Hakuna kazi kufanya bwana, cheki.
Sasa utafanyaje?
Ikiwa mwewe mwenye instructor mwewe, hakuna hapa kufundishwa mke wangu.
mimi ni instructor na nimekabidhiwa pale ukiona.
Nataka sitaki.
Sasa mimi nitajuaje kuendesha hiyo gari mume wangu, lakini mbona uko hivyo?
Siku wewe Somoe, we Somoe, mimi si duyuthi mke wangu, mimi si duyuthi mke wangu, mimi si duyuthi. Mara tatu nimekukariria huyu bwana, ikiwa mwenye instructor mbebe hapa mke wangu afundishwi.
Sikiliza ndugu yangu, mimi nadhani hii kazi nimeifanya muda mrefu sana.
Kuna mambo sikubali, mimi sikubali. Hakuna mambo ya kazi kuifanya kwa muda mrefu, ifanya kwa siwasiwasi shekhe, mimi si duyuthi, mimi si duyuthi.
Ushaelewa? Wewe una wasiwasi, hakuna kitu kibaya kitafanyika humu.
Hata dini yenyewe hairuhusu.
Aujourd'hui aussi c'est un autre jour.
Takuruhusu vipi mimi bwana? Huni mke wangu.
Sianzi leo kufundisha mimi.
Uandeyeo uandeana, mi haya nihusu hayo. Mimi mwanzo angalia, hey, tafashi sitaki bwana, sikia banga banga, sitaki tafashi. Ule lonipa aloletea mimi huyu sikuyua kama mambo instructor kukatembea gari hapa, nangekataa kule kule. Ah.
Hii kazi imekuwa ngumu sana.
Kazi imezua kazi shekhe. Halo boss, hanto huku haraka bana. Mimi sikuyua kama
Sikiliza, waweza ingia tu, haina tatizo. Wewe ingia tu.
hela muwate boss, hela ndo bwana, huyu instructor ulionetea hii structure sitaki mimi. Huyu instructor sintaki shekhe, nitaka wa kike amfundishe mke wangu mwanamke. Tafadhali hando hapa, angalia hapa, ondoka bwana, mimi nishamaliza
Bwana. Sawa basi ishaisha, tukae huku.
bana, tafadhali bwana shekhe, tafadhali lati akili shekhe.
Kuna nini?
Boss.
Ya?
Heri uye.
Kuna mtihani hapa.
Hakuna mtihani, hakuna mtihani, kuna uwazi hapa.
Shida ni nini?
Mimi dini yangu, dini na uchuzima wangu, mimi
Shida ni nini? Ya.
Aujourd'hui aussi
mume ti.
Ya.
c'est un autre jour.
Utokubali mke wangu awe unataka kufungwa mikanda mpaka ushike mapaja. Ukitaka mimi mwanzo mke wangu sitoruhusu afundishwe na mwana wa kiume. Sitoruhusu.
Haina shida, hiyo sio shida.
Uko wa kike?
Tuna mwanamke wa kike, hata nimekuja naye mwalimu ndio huyu wa kike.
Siracha. Mashallah.
Yeah.
Umeona? Kuyanda kuona umemuona?
Nimekuja na mwalimu wa kike ndio hii, hakuna shida. So wewe nani, nenda ofisi uchukue Mwanafunzi mwingine waendelee, huyu ataendelea na huyo
Sawa.
Heri hayo, heri hayo, manake hapa kwa kusingefundishika.
mwanafunzi wa kike. Karibuni hapa, tuko na instructor wa kike wengi.
Haya, ingia.
Naweza kuingia sasa hivi?
Ingia, instructor sule, instructor ule pale, takufundisha.
Ya, unaweza ingia na anaweza kukufundisha.
Somo mke wangu. Bismillah sisahau.
Na nshaiva.
Haya, bidhinillah, fi amanillah mama. Haya, ndani kazi inshallah. Kila la kheri mke wangu. Ya Rabbi. Uniki yeo umenifanya niisikie yeo.
Kwa haraka ndo.
Kuifurahia. Hii ndo dini na ndo usawa hunu bwana ti. Ah? Haya mambo ya Uniki, mimi yeo niko radhi katukwe na spika, mimi nishike kibulani pale mbaombe na Mungu Uniki kwa ubora wake mashallahu. Ah, si kwa kufundisha, si kwa usawa. Hii ndo haki ti, hii ndo haki. Wake za watu wafundishwe na wanawake, waume za watu wafundishwe na wanaume. Hataki tena mambo ya kidhalimu dhalimu na kiuzinifu bwana. Haya, bismillah, andani kazi inshallah. Somo takungoja mimi.